On the mic, MC Kato Kisha.
Asante, asante, asante. Thank you. Kaka, umepata mke. Nadhani umeyasikia yale ambayo marafiki zake wa karibu kabisa wakizungumza ni namna gani ambavyo Jane alikuwa akiishi nao. Hivyo umepata mke. Sisi hatukufahamu, tumeweza kusikia Jane. Huenda Jane ataweza kutupatia ya kwako. Jane, karibu uweze kututambulisha ni nani huyu aliyeko hapa, na kama una chochote kwa ajili yake tafadhali niweze kukukaribisha kufanya hivyo. Karibu sana.
Asante. Si. Kwanza kabla sijamtambulisha mume wangu mtarajiwa, ningependa niongee kitu. Before sijakutana na Peter, kama marafiki zangu walivyosema kwamba mimi ni mtu wa kusali, nilipiga goti na nikamwomba Mungu anipatie mwanaume ambaye atanipenda. Nikisema kunipenda namaanisha ataniheshimu, atanijali, atafanya kila kitu ambacho kinahusiana na upendo. Na nilipokuja kukutana na Peter, kiukweli Mungu anajibu maombi. Kiukweli Peter ananipenda na ninajua kwamba ananipenda. Siongelei kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akakwambia anakupenda lakini huoni vitendo ambavyo vinaonyesha upendo. Peter ananipenda kwa vitendo. Ananipenda kwa vitendo. Yaani kuna muda mwingine anaweza hata asiniambie, lakini mimi vitu anavyofanya naona kabisa kwamba huyu mtu ana upendo. Kwa sifa ya kwanza ambayo pia namshukuru Mungu mbele yenu ni kwamba nimepata mwanaume ambaye ananipenda na ninaamini tutaenda kupendana mpaka pale Mungu ambapo ataamua.
Jamani, kuna mtu ameteseka? Piga makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Hey. Ya kwanza hiyo.
Cha pili, kwa kuwa upendo una cover sehemu kubwa, kwa upendo Peter ananipenda, ana upendo, ananijali, ananiheshimu. Lakini pia ninachompendea Peter pia ni mchapakazi, ni mfanyakazi, anafanya kazi kwa bidii. Lakini pia Peter ana huruma pia.
Wow. Makofi kwa ajili ya Peter jamani, makofi, makofi kwa ajili ya Peter.
Yes. Naweza nikawa nimemaliza. Kama kuna vingine ambavyo nimesahau basi vyote vinajumuika kwenye upendo.
MC Kato Kisha baby.